Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwepo tukiongea kwa habari ya maombi, na wakati tunaongea kwenye semina yetu ya maombi kuna vitu kadhaa tulikuwa tunazingatia. Tulizingatia vitu kadhaa kwenye maombi haya. Wewe ambaye leo ni mara yako ya kwanza kufika, kidogo tutakuacha kwa sababu hatutaeleza kama tulivyoeleza, muda wetu hautatutosha kuongea mambo yote, maana ingetugharimu muda mrefu sana kama tukisema tuongee yote yale tuliyoongea. Lakini kwa kifupi, tunaposema kwa habari ya maombi, tunasema maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Maombi tafsiri yake fupi ni mawasiliano ya mtu na Mungu, na ni njia pekee Mungu aliyeweka ya watu kuwasiliana naye au kumtafuta yeye katika ulimwengu huu tulionao. Tunawasiliana naye kwa njia ya maombi. Sasa tukaongea, wakati tunaongea, tukaongea tukasema kwamba maombi, mtu anapokuwa anaomba kuna kitu fulani kinatokea kwenye hayo maombi. Na kitu kile kinachotokea kwenye maombi, tuliongea vitu vingi sana katikati ya wiki. Tuliongea vitu vingi. Tukasema tunaposema mtu anaomba, maana yake inakuwa ni nini? Tutaongea sababu za maombi na tutaongea masharti ya maombi yenye nguvu au yenye ufanisi, tutaongea huko mbele. Tukasema mtu anapokuwa anaomba, maana yake kunakuwa ni kitendo gani kinatokea? Mtu anapokuwa anaomba, ni kitendo gani kinatokea? Tuliongea hayo wakati tunasoma kwenye Biblia. Nitasema tu mistari ila sitaeleza kwa mapana. Tuliongea tukasema tunaposema mtu anaomba maana yake inakuwa ni nini? Tukasema maana yake ni kwamba mtu anamuita Mungu. Kwa hiyo kitendo cha kumuita Mungu ndio kinaitwa maombi. Ndio kinaitwa maombi. Tuliangalia kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 17 na mstari wa 6. Kwa hiyo kumuita Mungu inaitwa ni maombi. Kwa hiyo mtu akisimama akapiga magoti akaanza kumuita Mungu, maana yake anaomba. Kingine tukaangalia tukasema, je, tunaposema maombi kitendo gani kinatendeka? Tukasema kuliitia jina la Bwana ni maombi. Maana yake nini? Tukasema mtu anapoliitia jina la Bwana ni maombi. Tuliangalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 26. Mwanzo 4:26. Tukaona watu pale walifika wakaliitia jina la Bwana, maana yake wakamuomba Mungu. Tukaongea kitu kingine tukasema tunaposema maombi maana yake ni nini? Mtu anafanya nini? Tukasema kumlilia Bwana kwa sauti. Mtu anapofika mahali anamlilia Bwana kwa sauti, aidha amekaa, aidha amelala, aidha anatembea, lakini analia kwa Mungu kwa sauti, maana yake ni kwamba anaomba. Tuliangalia neno hilo kutoka kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 3 na mstari ule wa 4, kwamba mtu anapomlilia Bwana, anapomwita Bwana kwa sauti, Mungu nisikie, Mungu nikumbuke, Mungu niangalie, Mungu niangalie, maana yake ni kwamba mtu huyo anaomba. Tumeangalia kwenye Zaburi 3 na mstari wa 4. Kingine tukakiangalia tukasema maana yake ni nini? Tukaambia kwamba kumwinulia Mungu nafsi, mtu anapochukua moyo wake anajimimina mbele za Bwana, anashuka mbele za Bwana, anaichukua nafsi yake, anamwambia Bwana, mimi si chochote ila wewe ndio vyote katika vyote. Wewe ndio Mungu mkuu, wewe ndio Mungu muweza, wewe ndio mwezeshaji wangu, ninaiweka nafsi yangu kwako. Maana yake mtu huyo anaomba. Tukasema hiyo kutoka kwenye kitabu cha Zaburi ya 25 na mstari wa kwanza kwamba kumwinulia Bwana nafsi. Kingine tulikiangalia tukasema, kingine kama mtu anaomba maana yake ni nini au anafanya nini? Kumtafuta Bwana. Kitendo cha kumtafuta Bwana, mtu anasema leo nataka nikamtafute Bwana. Mtu anafika mahali anasema ninazunguka zunguka, ninapita huku na huku, nataka nikutane na Bwana wangu, nataka nione Bwana wangu akinijibu, nataka nione Bwana wangu akinitendea, nataka nione Bwana wangu akihusika na maisha yangu. Kile kitendo cha kumtafuta Bwana tukakikumbuka nacho tukakiona pia hicho kinaitwa maombi. Tuliangalia kwenye kitabu cha Isaya sura ya 55 na mstari ule wa 6 kwamba kile kitendo cha mtu kulia, kugaragara, akizunguka huku na huku akisema Bwana nitokee, Bwana nionekanie, kinaitwa maombi. Kingine tulichokiangalia, tuliangalia kile kitendo cha mtu kusogea mbele ya kiti cha neema Kwa rehema. Mtu anapoisogelea madhabahu kama hivi, tunaalika mtu, tunaambia sogea tuombe. Mtu anaisogelea madhabahu kama hivi kwa neema na kwa rehema. Neema tuliongea tukasema huruma ya Bwana, ile masamaha ya Bwana. Mtu anapofika anakisogelea kiti cha neema kuomba msamaha kwamba Bwana akutane naye, hayo yanaitwa maombi. Hayo tuliangalia tulipokuwa tumesoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 na mstari wa 16. Tuliongea sana tukasema pale tunapokwenda kwa neema, kwenye kiti cha neema, kwa rehema, kwa toba, kwa masamaha, kwamba Bwana turehemu, maana yake ni kwamba tunaenda kwenye maombi. Haya, ninaongea nini? Kwamba maombi yanaonekanaje? Tukikuona unamlilia Bwana, tunajua unaomba. Tukiona unamtafuta Bwana, tunajua unaomba. Tukiona unamwinulia Bwana nafsi, tunajua unaomba. Tukiona kwamba wewe umefika mahali umepiga magoti yako kwenye kiti cha rehema kuomba masamaha, maana yake unaomba. Tulimalizia kusema kwamba lazima mtu anayeomba amkaribie Bwana. Maana yake anaacha vitu vyote, anamkaribia Bwana. Tuliangalia kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 10 na mstari ule wa 22. Tukajiuliza tukasema, okay, mtu huyu ameenda kwa machozi, mtu huyu ameenda kwa kulia, mtu huyu ameinua nafsi yake, mtu huyu ameenda kwenye kiti cha neema kwa rehema. Je, sababu sasa za mtu huyu kwenda huko ni nini? Kwa nini tunaomba? Sababu gani watu waombe? Kwa nini watu wanaomba? Tukajiuliza maswali haya, na maswali haya tuliyajibu. Tuliyajibu maswali haya kwamba kwa nini tunaomba. Tuliangalia sababu kama tatu kwa nini tunaomba. Sababu ya kwanza, kwa nini tunaomba? Tulisema tunaomba kwa sababu tumeagizwa tuombe. Mungu katuagiza kuomba. Nina summarize ujumbe mzima wa wiki nzima. Sawa eh? Kama uko pamoja na mimi, kama una kalamu unaandika, unapata ujumbe wa wiki nzima. Ila kama sasa umekuja kiofisa, inawezekana usinielewe hichi ninachokiongea. Na unaweza ukatoka hivyo hivyo. Kitabu cha Timotheo kinasema, na maneno haya ninayokuambia, watafute watu waaminifu, ukawape maneno haya ili wakawape na wengine. Maana yake ninapofundisha hapa, siishii hapa. Nataka ukitoka hapa, wewe ni mtu mwaminifu, uwapelekee na wengine wakajifunze. Sawa pendwa? Ndio maana tunaposema daftari, tunasema kalamu, tunasema Biblia, maana yake tunapotoka hapa na wewe uwe mwalimu ukawafundishe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapoongea maneno, nimeongea mengi, lakini yote kama una noti yatakusaidia kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo tukasema kwa nini tunaomba basi? Sababu ya kuomba ni nini? Tukasema tunaomba kwa sababu tumeagizwa. Mungu ametuagiza tuombe. Mungu ametuagiza kuomba. Kwa hiyo kuomba maana yake nini? Sio tu hiari ya mtu kujisikia. Sio kujisikia kwamba leo niombe au nisiombe. Kuomba ni lazima kwa sababu ni agizo ambalo Mungu mwenyewe ametuagiza. Na Mungu anatuagiza wapi? Tukapita kwa watu watatu tofauti. Tukawaangalia manabii, tukaangalia mitume na tukamwangalia Yesu mwenyewe. Tukaangalia manabii, tukakuta manabii pia nao walihimiza kwa habari ya maombi. Tuliangalia kwenye kitabu cha Isaya 55 na mstari wa 6, tuliangalia kwa habari ya manabii. Isaya 55:6. Kwa manabii pia tukaangalia kitabu cha Amosi sura ya 5 mstari wa 4 na wa 6. Amosi anasisitiza kwa habari ya maombi. Tukaangalia tulipotoka pale, tuliangalia pia Nyakati ya Kwanza sura ya 16 na mstari wa 11. Tulikuwa tunaangalia kwa habari ya manabii. Tulipoondoka kwa manabii, tukaangalia kwa habari ya mitume. Mitume waliokuwepo wale 12 na wengine waliokuja walipewa na wao walisisitiza kwa habari ya maombi. Hawa mitume walisisitiza wapi? Tunawaangalia mitume hawa, ukianzia kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 17 na 18. Mitume hao wakaongea, wakasema ombeni, ombeni. Ukiangalia Wakolosai 4 sura ya 2 inasema ombeni. Mitume hao. Ukiangalia Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 17 pale tena inasema ombeni bila kukoma. Mitume wakaongea kwa habari za maombi. Lakini zaidi ya mitume tukamwangalia Yesu mwenyewe.
Ninaongea kwa habari ya pointi ya kwanza, tumeagizwa kuomba. Kwamba tunamwangalia mtu wa tatu, Yesu mwenyewe anasimama kwenye maombi. Yesu mwenyewe anatukumbusha kwa habari za kuomba. Ukiangalia kwenye kitabu cha Luka sura ile ya kitabu cha Mathayo sura ile Mathayo sura ya 26 na mstari ule wa 41. Tunaangalia kwenye kitabu hicho, tunaangalia Yesu anaongea kwa habari za maombi. Anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Yesu anatuagiza. Kitabu cha Mathayo sura 26 na 41 anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa nini? Anajua majaribu yana shida. Majaribu ili tuepukane nayo ni lazima tuombe, lazima tutangulie na maombi. Akaongea hayo Yesu mwenyewe. Ninaongea kwa habari kwamba tunaomba kwa sababu tumeagizwa. Pia ukiangalia kwenye kitabu cha Luka mlango wa 18 mstari wa kwanza unamwona Yesu anasema ombeni bila kukoma. Yesu anaagiza ombeni bila kukoma. Luka 18 na ule mstari wa kwanza. Lakini kwenye kitabu cha Mathayo ya Yohana sura ya 16:24 tunasisitizwa pia kuomba. Kuomba ni agizo. Mwambie jirani yako kuomba ni agizo. Mwambie kuomba ni agizo. Sawa. Hiyo point ya kwanza tukaondoka, kuomba ni agizo. Manabii wameagiza, mitume wameagiza, Yesu mwenyewe pia ameagiza. Tukaangalia point ya pili. Maombi, tukasema maombi ni kiungo muhimu. Point ya pili. Kwa nini tunaomba? Najibu jibu hilo. Kwa nini tunaomba? Point ya pili tukasema maombi ni kiungo muhimu cha kupokea nguvu ya Mungu pamoja na baraka kutoka kwa Mungu. Cha pili tukasema tunaomba kwa nini? Kwa sababu maombi ndiyo kiungo cha kupokea nguvu za Mungu na baraka. Kwa hiyo kama tunapokea nguvu za Mungu na baraka, tukasema ni lazima tuombe. Tuliangalia kwenye kitabu cha Luka sura ya 11 mstari ule wa 5 hadi mstari wa 13. Tukasema tunapokea nguvu na tunapokea baraka. Luka 11:5 hadi 13. Na tukasema kwa nini tunasema tunapokea nguvu kwa namna gani? Tukawaona mitume sura ile ya Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tunaona mitume walipokea nguvu za Roho Mtakatifu pale walipokuwa gorofani kwenye maombi. Na Yesu mwenyewe akasema mkijaa nguvu zangu mtakuwa mashahidi kutokea Yerusalem, Yuda, Samaria hadi mwisho wa nchi. Tulisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari ule wa 8. Mingine sitarudia sasa, nitakuwa maneno marefu. Sababu ya tatu, na summarize. Sababu ya tatu tukasema kwa nini tunaomba? Tukasema waamini, wewe sema mimi. Sema mimi ni mtendakazi pamoja na Yesu katika ukombozi. Mimi ni mtendakazi pamoja na Yesu katika ukombozi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo lazima tuombe kwamba sisi kwa sababu tunatenda kazi na Mungu, tunatenda kazi pamoja na Yesu, tumetumwa kutenda hiyo kazi, kwa hiyo lazima tuombe. Tuliangalia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 33 na mstari ule wa 11. 33:11 tukaona Mungu anaposhuka anafanya kazi na mtu, anaposhuka anafanya kazi na mtu. Kutoka 33 mstari wa 11. Pia tukaangalia kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari ule wa 38. Yesu akasema, ombeni Bwana wa mavuno awape watenda kazi. Kwa hiyo watenda kazi wanapatikana kwa sababu sisi tunatenda kazi pamoja na yeye. Lazima tuombe Bwana mavuno ili tupate kutenda kazi pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuongea maneno haya, haya maneno sioni nimeongea dakika 5, ni maneno marefu, tuliongea masaa na tulimuona Mungu akifanya. Tulipoingiza kwenye utendaji tulimuona Mungu anafanya. Sawa pendwa? Haya niliyoongea tulipoingiza kwenye utendaji tulimuona Bwana anafanya. Sasa je, ni masharti gani basi ya maombi yenye nguvu au maombi Yenye ufanisi. Somo jipya. Nina dakika kadhaa tu, sio nyingi, nitaongea dakika chache, ila nataka zaidi tuliingize kwenye kulitendea kazi. Sawa eh? Nataka tuongee kidogo, alafu tuliingize kulitendea kazi. Na kazi ni wewe na mimi, tuliingize lifanye kazi. Sawa wapendwa? Cha kwanza, ili maombi yetu yawe na nguvu, sharti letu la kwanza, ili maombi yetu yawe ya ufanisi, ili maombi yetu yalete matokeo, ili maombi yetu yalete majibu, ili maombi yetu yalete mafanikio, ili watu wamuone Mungu kupitia maombi yetu, cha kwanza lazima maombi haya yaombwe yawe ni maombi ya imani ya dhati. Lazima maombi haya yawe maombi ya imani ya dhati na ya kweli kutoka ndani mwetu. Yaani niamini kabisa ndani ya moyo wangu kwamba ninachoenda kuomba Bwana anaenda kufanya, nilichokiomba Bwana anakijibu, ninachokitaka Bwana anaenda kufanya. Kwa hiyo cha kwanza, ili kwamba maombi yetu yawe na mafanikio, cha kwanza ni lazima niwe na maombi ya dhati na ya kweli. Lazima maombi yawe ya dhati, lazima maombi yawe ya kweli, lazima niamini. Tunasoma sasa kwenye kitabu cha Marko sura ya 11 na mstari ule wa 24. Anasema hivi, Marko 11:20 anasema hivi, yote myaombayo mkisali na kuamini yanakuwa ya kwenu. Mkisali na kuyaomba mkiamini. Kwa hiyo imani inazalisha kitu. Kwa hiyo tukiomba tukaamini, imani hiyo inaweza ikaumba kitu. Kama tunaomba hatuamini, hakiwezi kutokea kitu. Biblia yenyewe imekiri na imesema anayeomba bila kuamini anakuwa ni kama mtu tu anaye, kama ni mawimbi ya bahari yanayopita ambayo hayana mwelekeo, hayana mshiko wowote. Lakini kama tukiomba na tukaamini, lazima tupate matokeo chanya. Kwa hiyo tunapoongea kwa habari ya maombi ambayo yana nguvu, maombi yenye ufanisi, lazima kwanza tuamini. Pia angalia kwenye kitabu cha Marko hiyo hiyo 9 na mstari wa 23. Marko 9:23 inasema yote yanawezekana kwake. Yote yanawezekana kwake aaminie. Yoyote anayeamini kwake inawezekana. Kama ukiamini leo kwamba inawezekana na itawezekana, kwa nini? Ndani ya moyo wako umeumbe kitu, Mungu anakuja kusaini tu kile ambacho tayari. Kwa hiyo tukitaka maombi yetu yawe na ufanisi, tukitaka maombi yetu yawe na nguvu, tukitaka maombi yetu yawe na matokeo chanya, lazima imani ijengeke kwanza kwa kile tunachokiomba. Kama hatutaamini, wapendwa, tutakaa tu hivi, hatuwezi kuona matokeo, hatuwezi kuona. Unapoona yanatokeaga ni watu wanaamini, kuna watu wanakuwa na imani ndani yake, na ndio maana tunasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kwa hiyo tunapoangalia maneno haya kwenye kitabu cha Marko 9:23 tunasema mtu akiamini inawezekana kutokea kitu. Leo nataka nikukumbushe mchana huu, unapoenda kwenye maombi, unapoisogelea madhabahu ya Mungu hii, mara nyingi tumeita watu kuja mbele. Hebu ninakuomba uwe ni mmoja wa watu ambao wanaamini. Uwe ni mtu ambaye unajua kwamba kwenye madhabahu hii kuna majibu. Uwe ni mtu unayeamini ya kwamba hapa ninaposogea kuna kitu kinatokea. Ukiamini inawezekana kabisa, inawezekana eti. Inawezekana bila upinzani wowote, ila tu uamini kutoka ndani. Na ukiamini kutoka ndani, Mungu hajawahi kumwacha yoyote mwenye imani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye anaishi kwa waaminio, anaishi kwa waamini. Ukiangalia kitabu kingine cha Waibrania sura ya 10 na mstari wa 22, anasema tukikaribie kiti cha neema kwa moyo wa kweli bila mashaka. Yaani tutoe mashaka tunapokwenda kwenye shaka. Amini kwamba Mungu anaweza kukutana na wewe. Amini Mungu anaweza kufanya na wewe. Amini Mungu anaweza kutenda na wewe. Tunapoongea habari za maombi, nataka nikukumbushe maneno haya ili popote unapokuwepo kwako, unapokuwa kwenye maombi ya namna yoyote, Usiwe una mashaka na yale unayoomba, uwe unaamini ya kwamba Mungu anaweza. Pia utamalizia mstari wa mwisho kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na mstari ule wa 6. Kwenye pointi ya kwanza kwamba lazima uwe na imani ya dhati, imani ya kweli. Na ukishakuwa na imani ya dhati, nataka nikwambie yanawezekana haya unayoyaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Cha pili ni nini? Sharti la pili ni nini ili maombi yetu haya yawe na maana, ili maombi yetu haya yawe na mafanikio, ili yawe na ufanisi? Cha pili ni lazima maombi haya yafanyike au yaombwe kwa jina la Yesu. Ni kwa jina la Yesu. Mtu anasema mimi sinaomba Mungu ndio mkubwa. Yesu alishatoa maelekezo, alishatoa sababu, akasema hivi, kuna link, kuna kivuko kati ya Mungu na sisi. Na kama kuna kivuko, ndani ya kivuko hicho kinachotakiwa maana yake ni kwamba tunapotaka kupeleka hoja zetu tuzipeleke kupitia jina la Yesu. Na tunapoongea kupitia jina la Yesu, ndio maana hapa Yesu akaongea akasema hivi kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 13 na wa 14. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 13 na wa 14. Yesu aliagiza, alisema hivi, yoyote muombayo kwa jina langu, anaagiza, yoyote muombayo kwa jina langu, Baba yangu wa mbinguni atafanya. Kwa hiyo kama watu wa Mungu tuliokoka, kama tunataka kuomba na tunataka maombi yetu yawe na ufanisi, usijifunze zile imani za wenzetu. Wenzetu wanasema Mungu ni mkubwa kuliko mtu mwingine yoyote. Tunajua kweli Mungu ni mkubwa na tunaamini hicho Mungu ni mkubwa na tunaamini Mungu ni mwisho wa mambo yote. Lakini ameweka sharti, ameweka maelekezo ya kwamba jambo hili lilitokee, tunahitaji kwamba watu waombe katika jina la Yesu. Na tunapoomba unaamuru kwa jina la Yesu, ndani ya jina la Yesu. Hilo jina halisikilizwagi eti. Hilo jina huwaga sio jepesi kivile. Sawa wapendwa? Hilo jina ukitaka sio jepesi kivile. Hilo jina linahitaji nguvu, na jina lile lina mamlaka na linatenda. Na kwa kuwa linatenda, omba kwa jina la Yesu. Tunapoomba kwa jina la Yesu, matokeo chanya yanaweza kutokea. Kwa nini? Tumemwona Yesu kila alipopita. Yesu akifunika uso wako, Yesu akiufunika uso wako, hawatautazama watu. Kwa nini? Unang'aa, unachoma macho, unachoma mpaka ndani. Kwa hiyo mtu akikutazama ambayo ana kitu kingine cha tofauti, kama Yesu anaonekana ndani yako, mtu anasema hiki hapana. Kwa hiyo tunapoomba lazima uombe kupitia jina la Yesu. Maombi yako yatakuwa na nguvu. Kwa hiyo maombi yetu lazima yakubaliane, lazima maombi yetu yamuelekee, yawe kwenye mlengo wa Yesu. Yeye mwenyewe amesema Yesu kwamba lolote tutakaloomba kupitia jina lake, Baba wa mbinguni atafanya. Siseme mimi tunaomba kwa Mungu, mimi Mungu ndiye ananisikiliza. Hiyo kitu haipo. Mungu alishaweka kanuni, na kanuni za kimungu hazitenguliwi. Ndio maana amesema hakuna wokovu kwa mwingine isipokuwa kwa Yesu. Ndio maana hizo ni kanuni, kwamba useme mimi nitaokoka tu nitaenda kwa Mungu nikaokoka. Hiyo kitu haipo. Lazima umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, halafu ndipo unapata wokovu. Ukikataa kuwa kwa Yesu, ina maana umeukataa wokovu. Yaani maana yake ni nini? Iko hivi. Sikiliza Kiswahili hiki. Watu hawatahukumiwa kwa sababu hawaendi kanisani. Hawatahukumiwa kwa sababu hiyo. Hawatahukumiwa kwa sababu hawafanyi ibada. Watahukumiwa kwa sababu wamelikataa au wameukataa mpango wa Mungu wa wokovu. Ndicho kitakachosababisha watu kuhukumiwa. Watu wanaukataa mpango wa Mungu wa wokovu. Mpango wa Mungu wa wokovu uko hivi kwamba yoyote atakayemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anaokoka.
Yoyote atakayekubali kutembea na njia ambayo Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo ukitaka kutafuta shortcut, kule huo mlango hautauona, kule hautapafika. Kwa nini? Ni mpango wa Mungu wa wokovu. Kwa hiyo utakataliwa sio kwa sababu ulikuwa unafanya ibada. Utakataliwa kwa sababu unaukataa mpango wa Mungu wa wokovu ambao ni Yesu Kristo, ndio mjibu au ndio wokovu kwa maisha yetu. Cha tatu, ili tuombe maombi ya ufanisi na yenye mafanikio. Cha tatu, lazima maombi yaombwe kulingana na mapenzi makamilifu ya Mungu. Maombi yaombwe kulingana na mapenzi makamilifu ya Mungu. Hii nimeshaongea sana sana, nimeongea kila siku naongea. Lazima maombi yaombwe kulingana na mapenzi makamilifu ya Mungu. Hii kilugha nimeisema kila siku. Permissive willing of God na perfect willing of God. Mapenzi makamilifu ya Mungu na mapenzi, kuna mapenzi makamilifu ya Mungu na kuna mapenzi yanayokubaliwa na Mungu. Nimeongea sana malugha hii leo, sitaki nirudie. Lakini leo ninayoongea, lazima tuombe kwa mapenzi makamilifu ya Mungu. Tunapoomba, unajua tunapoomba ile sala ya Bwana, tunaombaga ile sala ya Bwana huwaga ni muongozo. Sio kwamba ndio yawe maombi. Huwa ni mwongozo kwamba mapenzi makamilifu ya Mungu ni nini. Kwanza ni kumuomba Mungu mmoja pekee wa kweli na wa haki. Cha pili, tunaposema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, maana yake tunataka Mungu yule wa kweli na wa pekee awe yeye peke yake, asiwepo Mungu mwingine. Hiyo ndio maombi. Cha pili, tunaposema mapenzi ya Mungu, nasema jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, kwamba Mungu yeye ndiye awe mtawala, asionekane mwingine yoyote wa kutawala. Mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje, tusamehe dhambi zetu zote. Maana yake kwamba tunaposema mapenzi makamilifu ya Mungu ni kwamba anayeomba ni toba ndani yako iumbike kwanza. Usiende mbele za Mungu una toba. Usiende bila toba. Bila toba sio maombi. Ule ni usanii. Zile ni ngonjera za kina Diamond, ni ngonjera. Lakini ili iwe maombi lazima uwe na toba ya kweli. Lazima uwe ni mtu uliyetubu, uliyeamua kumkubali Mungu, uliyeamua kuachana na mengine na ukamwambia Bwana, na surrender kwako, ninaweka maisha yangu kwako, wewe uendelee kuwa baba, wewe uendelee kuwa mkuu. Mtu mmoja akaongea akasema, wewe uinuliwe ili mimi nishuke. Lazima ukubali kushuka, lazima ukubali Mungu kuinuka, lazima ukubali Mungu ashuke. Tunapoongea kwa habari za maombi ya makamilifu ya Mungu, tunaangalia kwenye kitabu cha Yohana sura, waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Anaposema na huu ndio uhakika tulio nao. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 4, wa 14. Na huu ndio uhakika tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba jambo lolote sawa sawa na mapenzi yake, Bwana huwa anajibu. Tukiomba sawa sawa na mapenzi yake, Bwana anajibu. Kwa hiyo mchana wa leo nataka nikukumbushe hapa tunapoongea kuomba kwa mapenzi makamilifu ya Mungu, omba kama Bwana anavyotaka. Angalia pia kwenye kitabu cha Luka ile sura ya Mathayo sura ya 6 na mstari ule wa 10. Mathayo 6:10. Mathayo 6:10. Pia Luka 11 na mstari wa 2. Luka 11 na mstari wa 2. Yesu anasema, "Ee Baba, naomba mapenzi yako ndiyo yatimizwe, sio kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe." Ukitaka kama utakavyo wewe, hayo ndiyo yanakuwa yale yanayokubaliwa na Mungu. Lakini kama Bwana anavyotaka, yale ndiyo yanakuwa ya kwake. Tunaangalia pia kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 42. Tulisoma pale saa zile kwamba Yesu anawaambia watu waombe. 26:42.
Pia utaangalia pale tuliposoma mstari wetu mama Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na mstari ule wa kwanza. Mtu aliomba mapenzi yale makamilifu ya Bwana. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa kwanza. Huyu mtu alikuwa na uhakika na alichokuwa anakiomba. Kwa nini alikuwa na uhakika na kile alichokuwa anakiomba? Kwa sababu alijua ni wakati wa Bwana wa kufanya. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza ukisoma pale, unakutana pale Eliya wakati amefika mahali anatafutwa, ametafutwa kila kona. Wakati anatafutwa kila kona, ametafutwa ili mfalme ammalize, akatangaza kwenye miji yote kwamba yoyote atakayemleta mtu huyu, atakayeleta kichwa cha mstabishaji huyu, huyu atakuja kupata zawadi. Lakini bahati nzuri Mungu alioje, akamtunza Eliya mpaka mwisho wa kupatikana. Amekuja kujitokeza mwenyewe, anamtuma mtumishi wake, anamwambia Bwana, nenda kamwambie bwana wako niko hapa. Lakini bwana wake akasema, naomba usinitume kwenye jambo hilo, kwa sababu wewe huaminiki. Leo utaniambia uko hapa na Bwana akakuchukua akakupeleka mahali pengine, mimi nitauawa na mfalme Ahabu. Akasema sasa, kwa sababu umeshindwa, mimi mwenyewe najitokeza. Akajitokeza. Alipojitokeza akawaita wale wafalme, akawaita wale manabii wale wa kipepo, manabii wa Baali, akamwambia sasa, ili tujue sasa kwamba Mungu wenu na Mungu wangu ni yupi Mungu wa kweli, nataka ijulikane leo. Tunapoongea kwa habari za kwamba omba mapenzi makamilifu ya Mungu, akasema leo ijulikane ni yupi Mungu wa kweli, chomeni, wekeni sadaka zenu na mimi nitaweka sadaka zangu. Wakaweka sadaka zao, wakaomba Mungu wao, wakaomba Mungu wao, majibu yasionekane. Omba Mungu wao, majibu yasionekane. Jamaa likaanza kwa dhihaki, labda Mungu wako kasafiri, labda Mungu wako ana wageni, labda Mungu wako ana kikao, labda subiri subiri kidogo. Lakini yote hayo alikuwa anajua haya sio mapenzi makamilifu ya Mungu. Lakini aliposimama yeye na mapenzi makamilifu ya Mungu akasema, Bwana wewe uishie na kutawala na kumiliki milele, hakuna Mungu kama wewe. Leo naomba ushuke, naomba utende muujiza, watu hawa wajue ya kwamba uko Mungu unaishi. Na alipoomba akasema, nataka nikuone Mungu unaishi. Bwana, Biblia inasema Mungu akaachilia mbingu, moto kutoka mbinguni ukawaka, wamemwaga mapipa manne ya maji, maji yamezunguka, moto ukashuka ukakausha maji yote, ukaiteketeza ile nyama yote, na moshi ukapanda juu ukimwadhimisha Bwana wa mbinguni. Kwa sababu gani? Yalikuwa ni mapenzi maombi ya mapenzi makamilifu ya Mungu. Nataka nikuhakikishie mchana wa leo, hata kama wewe mchana wa leo utaisogelea madhabahu hii ukamwambia Bwana, leo itoshe, nataka wewe ujulikane ya kwamba wewe ni Mungu mkuu, ya kwamba wewe ni Mungu mweza, nataka ijulikane. Nataka nikwambie, huyo Mungu hajawahi kulala, hajawahi kusafiri, hajawahi kuwa na wageni, hajawahi kuzidiwa na shughuli. Atashuka ili akuhudumie kama mwanaye. Omba mapenzi makamilifu ya Mungu. Na ukiomba mapenzi makamilifu ya Mungu, lazima Mungu atende kitu kwa ajili yako. Usiombe tu kwa sababu kitu fulani unataka ufanye kitu fulani. Usiombe kitu kwa sababu unataka kuwadolishia watu fulani. Usiombe kitu fulani kwamba mimi nataka nijenge nyumba nzuri na mimi wanione na nyumba nzuri. Mimi nataka niwe gari nzuri ili watambue kama mimi nina gari. Nataka nifanye Fanya hayo mambo, gari liwepo, lisiwepo, Bwana aendelee kuwa Bwana. Nyumba iwepo, isiwepo, Bwana aendelee kuwa Bwana. Uwe na maisha mazuri, uwe na maisha ya kawaida, Bwana aendelee kuwa Bwana. Hayo ndio maisha tunayataka. Hayo ndio maisha tunatamani, na hayo ndio maisha ambayo tunatamani. Tunapoomba hayo, na Bwana wa mbinguni huwa anaingilia kati na anafanya. Cha nne, karibia na mwisho, maombi yaombwe na wale ambao wanaishi katika mapenzi ya Mungu. Maombi yaombwe na wale wanaoishi katika mapenzi ya Mungu. Mpendwa, iko hivi. Usitegemee kufanya kazi. Nitoe mfano mwepesi. Usitegemee kufanya kazi Bonite alafu idara ya elimu kakulipa. Hiyo kitu haipo. Sawa? Usitegemee wewe unafanya kazi kwenye basi la ABC, sisi wa basi la Esther tukulipe. Hiyo usitegemee. Kama umeamua kuwa wakala wa ABC, ABC watakulipa. Kama umeamua kuwa wakala wa Esther, Esther watakulipa. Usitegemee kitu kama hicho. Kwa Mungu wetu ndivyo kulivyo. Usitegemee unafanya kazi kwa watu wengine alafu akategemea Mungu huyu akafanya. Hiyo kitu hakipo. Sasa tunapoomba hapa tunasema maombi yaombwe na watu wanaishi katika mapenzi yake.
Haiwezekani una mapenzi na mtu mwingine halafu Mungu wetu akakujibu. Hiyo kitu haipo. Haipo. Kama tunataka Mungu wetu atujibu, tumtumikie Mungu.
Amen.
Tukishakuwa mawakala wake na tukamtumikia Mungu wetu, Mungu wetu ana uwezo wa kutujibu, ana uwezo wa kutupa, kwa sababu ndiye tunayemtumikia. Usitegemee kabisa kwamba wewe unafanya kazi kwenye kampuni ile alafu sisi tukulipe. Hiyo kitu hakipo. Na kama tunataka maombi yetu yawe sawa sawa, lazima sisi wenyewe tuishi katika mapenzi yake. Tumtumikie Mungu kwa uaminifu, tuishi kwenye maisha matakatifu, tuishi kwenye maisha ya kumlingana yeye, tuishi kwenye utaratibu anaotaka yeye. Hata tunapopeleka haja yetu tunakuwa na sababu. Wako watu wengi kwenye Biblia, ningeweza kusema wengi, ambao walifika mahali wakamwomba Mungu, na walipomwomba Mungu, Mungu alifanya kwa sababu watu hao walikuwa na sababu, walikuwa na hoja za msingi za kudai. Kuna watu ambao walikuwa na hoja kwenye Biblia, ambao watu hao ukiwaangalia hoja zao za msingi zilitenda kitu. Na kama huna hoja utamwambiaje? Utadai kipi? Mfano, tunamwangalia mtu wa Mungu ambaye anaitwa Hezekia. Hezekia amefika mahali katika mapenzi yake. Nikawa naongea kwa habari za Hezekia. Hezekia alikuwa mtu fulani ambaye alimtumikia Mungu kwenye maisha yake, na wakati anamtumikia Mungu kwenye maisha yake, maandiko yanasema Hezekia akaugua. Na wakati Hezekia ni mgonjwa, maandiko yanasema akatumwa mtu wa Mungu, nabii, nenda kwa mtu wangu Hezekia ninayempenda, anaumwa, nenda kamwambie pale ulipolala hutasimama, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Hezekia akijua ya kwamba wakati wake wa kuondoka duniani umefika, Hezekia maandiko yanasema ilibidi ageukie ukutani, akamwambia Bwana, hebu kumbuka nimefanya 1 2 3, Mungu nikumbuke katika hili. Biblia inasema kwa sababu Hezekia aliishi kikweli kwa uaminifu na Mungu, Mungu ilibidi abadilishe ile hukumu, abadilishe ile mpango aliokuwa nao. Akamwambia Isaya, nenda kamwambie mtu huyu ninamuongezea miaka 15 mbele kwa sababu nimemuona akiniomba. Kwa nini? Aliishi maisha katika mapenzi makamilifu ya Mungu. Kwa hiyo tunaposema ili niwe muombaji na maombi yangu yana ufanisi, lazima mimi niishi maisha mazuri na Mungu. Lazima mimi niishi maisha ya kumpendeza Mungu. Lazima maisha yangu yasiwe na kona kona. Acha maisha ya kona kona eti. Maisha ya kona kona hayana majibu. Ukiishi maisha ya kona kona huwezi kupata majibu. Tutaomba sana, tutalia sana, lakini hatutaona majibu, hatutaona matokeo chanya. Ninaongea kwa nini? Masharti ya kufanya maombi yetu yawe na ufanisi. Ili tuwe na maombi yenye ufanisi, lazima maisha yetu yanyoke. Acha maisha ya kona kona, ishi, jiachie kwa Mungu, jitupe kwa Bwana. Mambo mengine yaweka pembeni, watu usiwaweke kwenye moyo wako. Toa watu kwenye moyo wako ili uwe huru, uombe. Ukibubujika, unabubujika kikweli, na Mungu wa mbinguni atakusikia.
Amen.
Hapa angalia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Mathayo 6:33 inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine ndio mtazidishiwa. Kwa hiyo ninapoenda kuomba lazima kwamba kwanza niwe nimemtafuta Mungu na haki yake. Kama nimemtafuta Mungu na haki yake, haya mengine yanawezekana. Kwa hiyo wapendwa, tunapoendelea na semina yetu hii, masharti ya maombi yenye nguvu au maombi yenye ufanisi, lazima kwanza nimtafute Mungu na haki yake. Angalia pia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 22. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 22. Tunapoongelea kwa mapenzi ya Mungu, kwamba mtu lazima aishi katika mapenzi ya Mungu. Pia mstari wa mwisho kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 18 na mstari wa 19, samahani, Yakobo 5:16 hadi 18. Yakobo 5:16 hadi 18. Anapoongea anasema kama mtu wa kwenu ana shida Awatafute wazee wa kanisa, watamuombea na mtu huyo atapata afya. Lakini zaidi sana akaongea hapa akasema, lakini kabla ya mambo hayo yote ungameaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Mwambie Bwana nimekosea, Bwana nimekosea, ninahitaji neema, ninahitaji Mungu anisaidie, na Mungu wa mbinguni huwa anafanya. Kwa hiyo kitabu cha Yakobo kinaongea hayo. Kwa hiyo watu wakitubu wakamlingana Mungu, Mungu huwa anahusika na maisha yao. Kwanza ni toba. Ninaongea kwa habari ya pointi, nasema lazima maombi yaombwe na watu wanaoishi katika mapenzi ya Mungu. Kama huna mapenzi ya Mungu eti unapoteza muda. Hauta ukiomba haina maana. Ila Mungu atasikia ombi moja tu kama anataka toba. Lakini hakusema ati nataka nibarikiwe, sio, hakuna kitu kama hicho. Angalia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7 na mstari wa 14. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Wafalme wa Pili, mambo ya Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili. Nimesema Wafalme, Nyakati. Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14. Inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watatubu na kujinyenyekesha na kutafuta uso wangu na kunitafuta, wakiacha mambo yao mabaya, wakanitafuta uso wangu, wakajinyenyekesha, wakatubu, anasema kwanza atatusamehe. Cha pili anasema nitaponya nchi yao. Anasema ukiendelea kule chini anasema na nitakuwepo pale katikati yao watu hao watakapokuwa wanafanya ibada zao. Kwa hiyo ili sisi ibada zetu ziwe na Mungu hapa, lazima tuwe na watu wanaojinyenyekesha, watu wenye toba, watu ambao wameamua kutafuta uso wa Bwana. Tukiamua kutafuta uso wa Bwana, tukamlingana Bwana, lazima Bwana atasikiliza maombi yetu. Kwa hiyo ili Bwana asikilize maombi yako. Ukiendelea kule mbele mstari wa 15 anasema na mahali hapa ndipo nilipopachagua ili kwamba nisikilize maombi ya watu hawa. Lakini sisi tunatamani kwamba tuwe na maombi haya yetu yawe na ufanisi, lazima tuishi katika mapenzi ya Bwana. Cha mwisho tuende kuomba kwa mchana huu wa leo. Natoka namalizia hili kwa leo. Ili tuwe na maombi yenye ufanisi, tuwe na maombi yenye nguvu, ili tuwe na maombi yenye matokeo chanya, lazima maombi haya yawe ni maombi ya kudumu na kung'ang'ania. Kuna mtu mmoja anaomba tu leo. Nishaomba Bwana mimi Mungu hatanisikilizaje. Nishaomba mimi nimeshachoka kuomba. Uliomba jana na leo. Kuna watu wanaomba usiku na mchana na hawajawahi kuchoka. Lazima maombi yako yawe ya kudumu na kung'ang'ania bila kuchoka. Tumesoma kwenye Biblia wako watu kadhaa ambao waling'ang'ana na Mungu, walimshikilia Mungu, wakasema sikuachi, siondoki kwako mpaka nimeona umenibariki. Na wewe nataka nikukumbushe mchana wa leo, ukitaka uwe na maombi yenye ufanisi, ukitaka uwe na maombi yenye nguvu, ukitaka uwe na maombi yenye matokeo chanya, lazima maombi yako yawe ya kudumu, yawe ni maombi ya kung'ang'ania. Usiache kuomba. Usiombe leo ukasema hata jana tuliomba na leo tunaenda kuomba. Juzi tuliomba na leo mimi siombi. Omba kwa kung'ang'ania, omba maombi ya kudumu, omba maombi yasiyo ya kuchoka. Maombi yasiyo ya kuchoka. Tunatamani tuwe na maombi yasiyo ya kuchoka. Tunamwona huyu mwanamke, angalia kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 7. Tunaona mwanamke akamkuta yule kadhi, akamwambia, baba, ninaomba unipe haki yangu, ninadhulumiwa eti mimi. Kama wewe ulivyodhulumiwa afya yako, ulivyodhulumiwa uchumi wako, ulivyodhulumiwa mahusiano yako, ulivyodhulumiwa familia yako, umedhulumiwa na adui. Adui kakudhulumu. Leo umedhulumiwa uchumi wako hauko sawa sawa. Leo umedhulumiwa afya yako haiko sawa sawa. Leo umedhulumiwa familia yako haiko vizuri. Umedhulumiwa. Lakini nini kifanyike? Nini kitendeke asubuhi ya leo? Pale kwenye dhuluma ile uliyodhulumiwa, nini kifanyike? Edi wa baba na wa mama, ile hali uliyodhulumiwa wewe, afya yako imekataa, uchumi wako umekataa, familia yako imeyumba, maisha yako yamekataa, vitu vyako haviendi sawa sawa, umedhulumiwa, nini kifanyike? Tujifunze kwa huyu mwanamke. Maandiko yanasema huyu mwanamke akabidi aende kwa kadhi, ijapokuwa kadhi alikuwa sio mcha Mungu, ikabidi aende kwa kadhi Akalalamika kila siku, akaomba, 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 akaomba. Yule kadhi akasema, itoshe mwanamke huyu kunisumbua. Na leo natamani mtu mmoja mchana wa leo tunapoenda kwenye maombi ifike mwa Mungu aseme itoshe baba huyu kulia mbele siku zote kwa madhabahuni. Anataka leo mchana ifike wakati Mungu aseme itoshe baba huyu kulia madhabahuni kila siku. Itoshe mama huyu kulia madhabahuni kila siku. Itoshe kijana huyu kulia madhabahuni kila siku. Itoshe ndugu huyu kulia kila siku. Leo nimpe haja ya moyo wake. Biblia inasema kama sisi wenyewe wanadamu tunaweza kufanya, si zaidi Mungu wa mbinguni? Mungu wa mbinguni ni zaidi. Huyu mwanamke akalia, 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 lakini kilichotokea, maandiko yanasema huyu mtu alipata haki yake. Lakini kwa nini? Alikuwa na maombi ya kudumu, alikuwa na maombi ya kufanyaje? Ya kung'ang'ania. Ng'ang'ana kwenye maombi. Mchana wa leo usikate tamaa wala usiogope ya kwamba mbona maombi yangu yamekuwa siku nyingi. Unajua kuna watu wengine wanadhani ya kwamba mimi kila siku naenda mbele, ninaenda kuombea, kwani mimi nina nini? Nataka nikwambie kwenye lugha hiyo, usiwatazame wanadamu, usimtazame mtu unapokuja mbele hapa. Unanisikia mpendwa? Unapokuja hapa usimtazame wa kushoto kwako, wa kulia kwako, wa mbele yako, wala wa nyuma yako. Usimtazame. Hujui yule anaishije. Hivi wewe unajua huyu anaishije? Unajua huyu kwenye moyo wake anawaza nini? Unajua anachokiwaza? Hujawahi kuwaza na wala hujawahi kukijua. Na kwa kuwa hukijui, usiwatazame kushoto kwako wala kulia kwako kupokea muujiza wako. Muujiza ni wa kwako. Ni wewe na Mungu. Wewe mwambie Mungu hitaji lako, mwambie Mungu shida yako. Usiwaangalie watu wanakutazamaje. Wewe hata uje mara 30 njoo. Mwambie Bwana, naomba ukutane na haja yangu. Mwambie Bwana, naomba ukutane na mahitaji yangu. Naomba Mungu kutana na muujiza. Nataka nikutane na muujiza wangu. Mungu atakukutana na wewe na atafanya. Kwa nini? Mungu anahitaji mtu anayeng'ang'ana, anahitaji mtu anayedumu kwenye maombi. Usiwaangalie watu. Unajua kuna mtu anasema, Bwana mimi nimeona watu kila siku mimi natokaga mbele. Wewe usiogope, usiwatazame watu. Uwezekana wewe unaliaga usiku kucha, wenzio usiku kucha wana furaha, wanacheka. Wenzio wanacheka usiku kucha. Wewe kila siku unalia. Kilio chako unafikiri utaenda kukimaliza kwa sababu ya kuogopa wanadamu. Unaniangalia mimi? Usiniangalie mimi. Hujui mimi maisha yangu naishije? Hujui mimi na Mungu wangu nikoje? Hujui Mungu nimeahidiana nini na Mungu wangu? Utaniangalia mimi kumbe ahadi zangu na Mungu ziko tofauti. Wewe unaogopa kwa sababu mbona huyu hajatoka? Achana na mimi. Wewe angalia la kwako. Ng'ang'ana na maombi. Dumu katika maombi. Tunaposoma kwenye kitabu cha Luka, cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 na 8, anasema hivi, anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Anasema kila abishaye huwa anafunguliwa na kila atafutaye huwa anaona. Sasa wewe unazuiwa na nini kutafuta? Unazuiwa na nani kubisha? Unawatazama watu, unawaangalia wanadamu. Usiwaangalie hao wanadamu. Usituangalie sisi. Usituangalie sisi. Jiangalie wewe na Mungu wako. Jiangalie na yale unayokutana nayo. Mwambie Bwana, naomba ukutane na moyo wangu leo. Mwambie Bwana, na ufungua moyo wangu kwako. Na unapokuja hapa, usiangalie nani amekuja mwingine. Usiangalie nani katangulia, nani anataka atangulie. Wewe jipeleke wewe. Unajua kuna watu hapa wanaangalia kwanza fulani atoke, alafu ndio na yeye akuje. Hiyo kitu ni ya kizamani. Ni ya kizamani sana, mimi nikwambie mpendwa. Katika kumtafuta Mungu, viko vitu ambavyo unatakiwa usiwe wa kwanza, lakini sio kwenye kumtafuta Mungu. Viko vitu ambavyo unatakiwa usiwe wa kwanza. Waache kwanza watu watangulie, lakini sio kwenye kumtafuta Mungu. Kwenye kumtafuta Mungu, wakisema nini? Wewe wa kwanza kugaragara mbele za Mungu. Mwambie Baba, ninajimimina kwako. Wewe upande, mimi nishuke. Wewe uinuliwe, wewe utukuzwe, ili Baba mimi nipate kuona ukuu wako kupitia maisha yako. Angalia pia kwenye kitabu cha Wathesalonike. Ninaposema ng'ombe kung'ang'ania, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 17, Biblia inasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Maombi ya kung'ang'ania. Au pia angalia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 17 na mstari ule wa 11. Kuomba bila kukoma. Kwa hiyo tunapoongea kwa habari za maombi, tunapoongea kwa habari za maombi, maombi kibiblia ni mawasiliano ya mtu na Mungu.
Ni maisha ya mtu aliyeokoka. Maombi ni maisha. Hebu yageuze maombi yawe ni maisha, yawe ni sehemu ya maisha yako. Yageuze maombi yawe ni sehemu ya maisha yako. Tunapotangaza maombi, hujatangaziwa, chukua hatua binafsi ya kuomba. Chukua hatua binafsi ya kumtafuta Mungu. Kwa nini? Maombi yanafungua njia. Maombi yanaachilia mipenyo. Tumeona kule juu tulisema maombi yanaachilia baraka. Maombi yanaponya afya. Maombi yanatengeneza mahusiano. Maombi yanatengeneza kibali. Maombi yanakupa mtaji. Sawa pendwa? Kwa hiyo tunapoongea habari za maombi, tunaongea habari ya kitu nyeti kwenye mihimili ya kanisa. Leo mchana, lipi ambalo umeliona limekuwa gumu kwenye maisha yako? Nataka mchana wa leo kila mtu atajimimina mbele zake, mbele za Mungu mwenyewe, wala hata sio kwamba hata kuombewa. Kila mtu atajimimina mwenyewe kwa mbele za Bwana, amwambie Bwana, niko hapa. Nimesikia kwamba kumbe maombi umetuagiza tuombe. Nimesikia kwamba kumbe kwenye maombi ndiko baraka zangu zinatokea. Nimesikia kwamba kumbe Mungu wewe nikiomba kwa ufanisi, kwamba Mungu nikiomba kwa imani, kumbe maombi yangu yanakuwa na majibu. Kumbe Mungu nikiomba kwa kukung'ang'ania, kumbe Mungu unaweza kunitokea. Mchana wa leo nataka tuende kuomba. Nataka tukaombe mchana wa leo. Mungu alikuwa anafanya vitu vikubwa. Kwa nini? Tulipomuomba alishuka na akafanya. Na hata mchana wa leo yuko hapa. Tuliahidi, tulisema tutamuona akifanya. Na mchana wa leo natamani afanye na mtu. Na leo mchana nataka akutane na maisha yako, akutane na familia yako, akutane na kazi yako, akutane na biashara yako, akutane na chochote kile ambacho wewe unakiona kwenye maisha yako kwamba kilikosa mpenyo, lakini mchana wa leo Mungu anataka akutane na wewe.